Bana, jana ulinitumia taarifa ya Wolper ameachana na bwana wake. Sio bwana wake by the way, yule ni mme wake ujue. Mimi binafsi nimesikitishwa na taarifa za Rich Mitindo. By the way, jana pia nimepokea simu nyingi sana. Watu wakisema bana Rich umeachana na mke wako, nikamwambia jamani, yule ni Rich Mitindo, sio mimi.
Wakajua ni wewe.
Jamani, nawaambiaga Rich ni wengi, mbona mnielewagi?
Ila msafi ni mmoja.
Sasa bwana Rich Mitindo, and by the way ujue Rich Mitindo ndoa yake na siku ya harusi pia exclusively kabisa nilifanya naye mimi ujue.
Oh, really?
Kupitia E-News pale tulizungumza tukautaarifu umma kwamba siku ya harusi itakuwa ni lini, siku ya ndoa pia nini vitu kama hizo. Lakini pia nimekuja kushtushwa na taarifa ya wawili hawa kuachana na, yaani wameamua kuachana kabisa. Na sijui nisemeje, lakini for what I know, kwa mimi nilivyofunzwa, nilifundishwa ya kwamba wawili wagombanao, wawili ambao wanalala pamoja na kuamka pamoja wakigombana, usiingilie.
Kifupi Wolper amekataa ile ya wechezewa ukimaliza kwenda, amekataa. Usinielewe.
Yeah, mbona hamna kwenda?
Ameona bora niende tu, ehe, aende zake yeye.
Anaenda yeye.
Watu wamewaza sana kuhusiana na nyumba na nini. Ona watoto jamani, kwa ile nyumba lazima itabaki kwa Wolper. Sasa kama ulipitwa na taarifa hiyo, naomba nikusomea ambacho alikiandika Wolper tena akiwa ameposti picha ya Shela. Shela of course ni vazi ambalo linavaliwa siku ya harusi. Ushanielewa eh?
Si ndio?
Aliposti caption ndefu sana. Alisema kwamba hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali huku mkinishauri, kuniombea na kunitia moyo. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa shukrani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema na hata wale wenye nia tofauti na njema pia mbarikiwe. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Mimi na mzazi mwenzangu Rich Baba P hatupo pamoja, yani tumeachana kwenye bracket, tumeachana tena kwa herufi kubwa. Ushanielewa eh? Nipo kwenye process za divorce kwa maana ya talaka. Hivyo mashauri yote na huruma juu ya mambo yanayoendelea na mzazi mwenzangu msiyalete kwangu tena. Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza, na hii niseme tu si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu nayajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tuta baki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nashukuru kwa message zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko. Niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu na nisingependa kuyaongelea ama kuongelea hayo. Ushaelewa eh?
I say.
Ilianza picha ya ua jeusi, tunajua maana yake, ikaja picha hiyo share na hiyo caption. It seems like Rich Mitindo kuna vitu huwa anafanya, then waungwana wanaompenda Wolper wanamtumia hizo taarifa like, yo sikiliza, wewe baba P wako unayempenda anafanya vitu kama hivi, na kushauri kwa mujibu wa hii caption, maybe watakuwa walikuwa wanamshauri like achana naye, hakufai, anakuchafua kwa sababu ni mtu mchafu. Ushanielewa eh? Kwa sababu watu anasema kwamba watu walikuwa wanamtumia clips ambazo mchizi anafanya vitu vyake, messages mpaka link.
Si ndio? Nimeona comment by the way ya Gabo Zigamba.
Umeiona?
Gabo Zigamba nimeona amecomment amesema kwamba nachojua mimi ni kwamba ndoa ya Kikristo haijawahi kuvunjika.
Yes, tukisoma vifungu vya kwenye Biblia inasemekana kwamba eti ndoa ya Kikristo ni mpaka kifo kifanyaje?
Kiwatenganishe.
Kiwatenganishe. Sio tofauti na wenzetu Waislamu, wao anaweza akatamka tu nimekuacha, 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 hizo zikawa talaka tatu. Sheria za mdomo wewe unatamka tu, lakini kwa Wakristo unaambiwa ni mpaka kifo kiwatenganishe.
Za mdomo.
Paremasta nafikiri anaijua hii, si ndio? Ya mpaka kifo kiwatenganishe? Paremasta anaielewa. Sasa sijajua utaratibu wa divorce kwa ndoa za Kikristo ukoje. Una namba ya Hananja hapo?
Mchungaji, nataka tumcheki.
Tujue inawezekana ikawa rahisi kiasi hicho, ndoa ya Kikristo ikavunjika na talaka ikatoka. Tukienda deep kwenye maandiko,
Ndoa ya Kikristo inavyokuaga ile kile ni kiapo.
mpaka kifo kitutenganishe. Je, kiapo cha Kikristo kama hivyo huwa kinavunjika?
Kinavunjikaje wakati wa kimisiana wanatafutwa? Watu bwana, wewe ndugu yangu usijichanganye ukaoa mke wa mtu hata kama wameachana.
Nikaingilia.
Ndio mimi nishasemaga natamani ingekuwaga kuna sheria moja tu.
Kwamba
Mtu ukishaolewa na mtu mwingine au ukishazaa na mtu, huyo ni wako, ufe naye tu.
mimi nafikiri ukishazaa
Au zishoneshwe sare.
za
Sare fulani hivi ambazo yani Mtu ambaye wenye watoto wavage nguo nyeusi tu au nyekundu tu, ukimwona unajua wa mtu yule.
Ana mtoto.
Bwana.